Ndio.
Umeiona hapo unafanya nini?
Ndio. Hapa tulikuwa tunapeleka keki ya michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Hii ni keki maalum. Hizi keki uwanjani zilikuwa kama 10 hivi. Hapa hii ni VIP A, kuna keki zilienda VIP B, kuna keki zilienda mzunguko, kuna keki pia zilienda VVIP kwa ajili ya waheshimiwa ambao wamekuja pale. Tusherehekee pamoja rekodi ya michezo 49 bila kupoteza. Tuliwaambia tuna surprise na wananchi leo wameenjoy, wamekula keki ambayo ni maalum kwa ajili ya kusherehekea rekodi hii ya kidunia. Rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Arsenal kwenye timu zilizokuwa na muda mrefu bila kupoteza. Leo tumeifikia rekodi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshangilia. Hizi ni salamu ambazo zinabidi zifike duniani. Wajue sio Arsenal peke yake, yuko mwamba Tanzania anaitwa Yanga, anaweza kucheza michezo 49 ya ligi pasina kupoteza.
Sawa, pengine hii ina wa motivate kwa kiasi gani nyinyi kama uongozi upande wa management, lakini pia kuzungumza na benchi la ufundi, msipoteze hii rekodi, pengine zifike dakika 90.
No, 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 no. Sisi target yetu sio kuendeleza rekodi. Target yetu ya msingi ni kutetea ubingwa wa ligi msimu huu. Unbeaten inajitengeneza yenyewe kwa sababu tuna maandalizi ya alama tatu. Mwenyezi Mungu anatusaidia kwa ubora wa wachezaji, tunafika, tunaokota alama tatu, tunasonga mbele. Kwa hiyo the more tunashinda mechi zetu, ndio the more rekodi inajitengeneza yenyewe. Hatuamki hata siku moja tukasema leo tunakwenda kusaka rekodi ya kutokufungwa. Tunaamka kuja kusaka alama tatu kwa ajili ya kutusaidia kushinda ubingwa mara ya pili mfululizo.
Sawa, pengine unaweza kuzungumza na wapenzi wa Yanga, wanachama. Yanga hii kama haikamatiki na wapinzani wenu kama shughuli tayari washaanza kumwaga.
Toa hizo kama hapo katikati. Toa hizo kama. Ukisema sema Yanga haikamatiki, wallahi.
Yanga hii haikamatiki.
Ukisema kama maana huna uhakika. Sema Yanga haikamatiki. Hii Yanga haikamatiki kwa sababu gani? Ni kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, tuna unit. Tuna viongozi ambao wanajua mpira ambao wametusaidia kujenga umoja kwenye kikosi chetu. Lakini pili, tuna benchi la ufundi ambao linajua mpira. Yaani tuna benchi la ufundi ambalo linaweza likapanga timu kulingana na mahitaji ya mpinzani, lakini pia mambo yakiwa magumu wanakuja na plan B. La tatu, ndugu yangu, tuna quality. Young Africa ina wachezaji bora. Ndio maana sisi usikii story kwamba si uwanja huu tukienda una magugu, si uwanja huu nini. Sisi hata kwenye maji ukituweka, Yanga ina wachezaji bora kuogea matokeo. Ukisikia mtu anakuambia oh, si uwanja hana watu, kaka hana watu. Sisi tuna watu, tumesha prove hilo tulivyoenda Mwanza kwenye maji watu wakafa. Tumeenda Singida watu wamekufa. Yanga ina ubora, watu waanze kuheshimu hilo kwamba Yanga ina quality ya kutosha kwenye pitch.
Sawa, mimi ni kupe hongera Ally kutokana na ushirikiano ambao unatoa kwa waandishi wa habari, lakini pia umekuwa ni sehemu ya kutupa zawadi. Ulisafiri kwenda Tunisia, umerudi umetupa zawadi. Leo kwenye keki haujatusahau ndugu zako. Bila shaka ni mtu wa kuigwa na sisi tuna enjoy kufanya kazi na wewe.
Sisi pia Yanga tuna enjoy sana kufanya kazi na waandishi wa habari wote wa vyombo vyote, kwa sababu mwandishi wa habari ni mdau wetu mkubwa kwenye maendeleo ya klabu yetu. Lakini sio maendeleo ya klabu tu, hata maendeleo ya taifa kwenye sekta yoyote yanahitaji waandishi wa habari kwenye kutoa habari zake kuzipeleka kwa jamii. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana nyie, mnapambana, kuna wakati mnasafiri na timu pamoja, tunakwenda mikoani, nje ya nchi, kwenye mechi kama hivi mnakuja, mna cover story zenu. Tunajivunia sana uwepo wenu. Lolote ambalo linasumbua, idara yenu ya habari ipo, tuwasiliane, tutaweka sawa kila kitu. Lengo ni nyie muhabarishe umma kile ambacho kinataka kitolewa kiende nje kwa kuzingatia weledi wenu. Yanga hatujawahi kumfunga mdomo mwandishi kusema lolote lile. Ndio maana wengi walizungumza, lakini hujawahi kusikia tumejibizana nao. Kama taasisi, focus yetu ni kucheza mpira. Waandishi kazi yao ni kutuandika sisi. Sasa hivi tunashinda. Kuna mtu anatuandika sijui hivi na hivi na hivi. Hamna. Kwa sisi kazi yetu ni kucheza mpira, nyie kazi yenu ni kuripoti. Kwa hiyo tunawaomba pale ambako unatakiwa ufanye kazi weledi, simamieni hapo. Toeni habari ambayo mnajua hii inaisaidia Yanga either positive au negative. Unajua kuna habari ni negative, ni habari mbaya, lakini wewe unavyoiripoti with a solution ndani yako kwamba hii kitu hiki haiko sawa, ikifanyika hivi, huo ndio uandishi. Sio uandishi tu mtu kwa sababu una page nani Mayele hamna mshambuliaji. Hakuna, hamna mshambuliaji why? Toa maelezo yako, mtu akisoma aseme okay, kuna hoja iko hapa, ili klabu ijifunze, mchezaji ajifunze. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano uendelee, na wakati wote mkiwa na shida, ofisi ya habari ya Young Africans iko wazi muda wote, tuwasiliane, tutafanya kazi kwa pamoja.
Ally, tunaona ratiba ya Yanga kama imebana hivi. Imecheza leo tarehe 26 uwanja wa Mkapa, lakini mna mechi inayofuata na Ihefu tarehe 29. Ratiba hii nyinyi mnaipokeaje?
Ratiba ilianza kubana toka Novemba imeingia nafikiri. Michezo ilikuwa iko mfululizo. Tulijaribu kuzungumza na bodi ya ligi, si kwa sababu ya kulalamika, ni kwa sababu ya kuwaeleza umbali wa safari ya Tunisia kwenda na kurudi, alafu tukaenda kucheza mechi Mwanza. Lakini walisema kwamba ratiba inabana, tutakao tumalize ligi kwa wakati. Sisi tukapokea, haujasikia tena tukiongelea hilo, tunaendelea kupambana. Walimu wanafanya rotation ya kutosha, wanazingatia recovery ya wachezaji, na ndio maana tuna perform kama tuna perform sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na walimu ambao wanaweza kuishi kwenye mazingira yote yanayotaka kubadilika, wanaweza kuadapt na mambo yakawa mazuri.
Watumie salamu sasa Ihefu ambao wao wanashika mkia kule, mnaenda kukutana nao, unawaambia nini?
Alafu watu hujua wanadharau EF kwa sababu wako chini. Mimi nakwambia brother, hakuna timu ina wachezaji wazuri kama EF. Ipo siku EF itaunga kwa mtu atachukua 4. Ipo siku EF unavyoiona itaunga, mtu ataenda kichwa kichwa kwa sababu ya msimamo atachukua hata goli 4. Katika timu mimi nachukulia kwa tahadhari, niliwaambia ni Kagera na EF. Yaani na tahadhari kubwa kwa sababu ya quality ambayo wako na. Hujui wanamkaje. Hujui Tigere atamkaje, hujui Chirwa atamkaje. Yaani hujui. Wakiamka vizuri siku hiyo, watu wana quality wale. Kwa sisi mechi ya EF ni mechi ngumu kuliko kucheza leo. Yaani mechi ya EF ni ngumu kucheza hii ya Mbeya City leo. Tunawaheshimu sana EF na tunakwenda kwa tahadhari zote kwa sababu tunawafuata kwenye uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao upo comfortable kucheza, na sisi tunakwenda kupambana pale kuhakikisha tunapata ushindi wa kutetea taji letu. Kwa hiyo EF nawaambia live hapa ni timu nayoihofia kweli kweli, sio timu ya kubeza licha mnawaona hapo kwenye chini ya kwenye msimamo. Ni timu nzuri sana.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu zangu.